Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa watu hao wamekufa maji katika matukio tofauti na sehemu tofauti, ambapo katika tukio la kwanza limehusisha wanafunzi watano kusombwa na maji katika mto Mvua wakati wakitoka shuleni, ambao ni Neema Rajabu, Latifa Haridi, Munira Haridi, Omari Haridi ambao miili yao imepatikana, huku Zainabu Rajabu mwili wake bado haujapatikana, ambao wote ni wanafunzi wa shule ya msingi Nyachiro. Kamanda Mtafungwa amewataja wengine ni Rajabu Isa mwenye umri wa miaka 11 na Shabani Msimbe wa miaka 15 ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi Kibwaya iliyopo kata ya Mkuyuni ambao wamefariki baada ya kutumbukia kwenye bwawa walilokuwa wakiogelea.
Tunasikitishwa sana na matukio haya ambayo yamewakuta hao wenzetu, lakini tunatoa wito kwa wananchi wote ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, wazazi wote, walimu wote, kuhakikisha kwamba wanakaa karibu na watoto wao. Hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa kukaa karibu na watoto kuhakikisha kwamba hawachezi katika mazingira ambayo si salama.
Katika tukio jingine, Kamanda Mtafungwa amesema kuwa watu wawili wamepoteza maisha baada ya kuzama katika bwawa la kuhifadhia maji machafu ya miwa yaani molasses linalomilikiwa na kiwanda cha sukari cha Kilombero iliyopo wilayani Kilosa mkoani Morogoro.
Mtu aitwaye Ramadhani Hassani maarufu Mkuku ana umri wa miaka 28, mkazi wa Ruaha B, na Frank Daudi jina maarufu Mgedera miaka 25, mkulima pia mkazi wa Ruaha. Hawa walikutwa wamekufa kwenye hilo bwawa, na walikwenda kwenye hilo bwawa kwa lengo la kuiba molasses. Sasa wakiwa wameanza kuchota, walizama kwenye lile bwawa ambalo lina maji maji.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.